Mwanajeshi wa Uingereza Jack Cummings aliyepoteza miguu yake yote akiwa Afghanistan ameandika ujumbe wa kulaumu akisema kuwa alipoteza miguu yake bure tu kwa kazi ambayo haikuwa na maana. Mwanajeshi huyo raia wa Uingereza alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi waliotumwa kwenda Afghanistan kulinda usalama na ndiko alikokumbwa na mkasa huo. Tumepata chochote? Pengine hapana. Inaonekana nimepoteza miguu yangu bure tu. Marafiki zangu wamekufa bure tu, ameandika mwanajeshi huyo Jack Cummings kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. Nina hasira, nina huzuni. Nahisi kama nimesalitiwa, nimepoteza miguu kwa ajili ya nchi yetu. Ninayaona haya yanayoendelea Afghanistan ni ya kutisha na ya kuvunja moyo, ameliambia shirika la habari la utangazaji la BBC. Imenishusha kabisa. Ninajua sio mimi peke yangu, nimezungumza na wenzangu wote wanahisi hivyo na wengine wanahangaika tu sasa, ameongeza Cummings. Mwanajeshi mwingine kutoka Marekani Mike Jackson, kanali mstaafu, naye ameonyesha kusikitishwa na hali inayoendelea Afghanistan. Inasikitisha na inatia hasira. Kasi ya namna mambo yalivyoanza kuharibika ni ngumu kuingia akilini. Ni haraka sana kuliko uwezo wetu wa kuonesha uzoefu wetu wa miaka 20 iliyopita. Nilipokuja Afghanistan lilikuwa ni somo kubwa, kufanya kazi katika mazingira mapya na kushuhudia nchi nzuri yenye historia kubwa. Je, ni nini tumepata? Nilichofanya kimeleta matunda? Kuna wakati nilifikiri nimefanya kazi nzuri, lakini sasa nahitaji muda wa kutathmini upya, amesema kanali huyo. Marekani imepoteza zaidi ya wanajeshi wake 2000 katika miaka 20 ya operesheni ya kijeshi nchini Afghanistan na wengine 20,000 kujeruhiwa. Wakati huo, taifa la Uingereza limeripotiwa kupoteza zaidi ya askari wake 450. Bado viongozi na watu mbalimbali wameendelea kutoa misimamo tofauti kuhusiana na uamuzi wa Joe Biden wa Marekani kuondosha jeshi lake katika nchi ya Afghanistan kulikosababisha wanamgambo wa Taliban kushika hatamu. Hata hivyo, wanamgambo wa Taliban wamesisitiza kuwa kwa sasa wanahitaji amani na kwamba wako tayari kufuata haki za binadamu chini ya sheria ya sharia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini usisahau pia sasa hivi tuna blog ya Simulizi na Sauti ambayo unaweza kaingia Google tu na kusearch www.sns.co.tz, hapo nakuwa umetupata. Mimi naitwa Harith Jaha.